Habari mpendwa unayenitazama sasa hivi. Nilikuwa nataka nikwambie kitu kimoja tu, yani nimetamani nishare na wewe. Kwenye maisha yako usiendeshwe na vitu hivi vitatu. Usiendeshwe na past yako, usiendeshwe na watu, usiendeshwe na pesa. Ukiweza kuini hapo, I say umetoboa. Wenzetu wanasema umeshayapatia. Yani kwamba past, maisha yako yaliyopita, eti umeshindwa kumove on kwa sababu una maumivu, au umeshindwa, yani unashindwa kuishi vizuri kwa sababu ulifanya hiki mwaka juzi, ulifanya hichi mwaka. Kwa kweli yasikuendeshe. Maisha hayo yalishapita, hayasimami, muda haukusubiri, muda unasonga mbele, mambo mengine yanatakiwa yaendelee, yaende vizuri. Kwa hiyo usifungamanishwe huko, yasikufunge, yasikucontrol, yasikunyime raha, usikose usingizi. Yaani usikose furaha ukashindwa kuenjoy maisha kwa sababu tu ya mambo yaliyopita. Usiendeshwe na past. Eti tu mtu umemvumilia, amezaa mtoto wa kwanza nje, upo kamvumilia, maisha yakasonga. Mtoto wa pili, sasa hivi tena unasikia labda huko kuna mimba nyingine, sema tu tumvumilie, oh nivumilie, tumetoka mbali. Mbali wapi? Mbali where? Yani where? Umetoka wote Tabora. Mbona kuna watu umetoka mbali, ningekuwa ni watu kuthamini waliotoka nao mbali, watu hata wangekuwa na date watu 50. Alafu watu ambao wametoka mbali na watu hata huwa wanaga mambo ya ajabu ajabu, huwa wanakaa kwa discipline. Watu ambao wanaijua mbali huwa wanajua kuishi kwa discipline. Huyo ambaye haelewi, futilia mbali. Mtu asikutese na past yako. Eti ushindwe kumove on, ushindwe kufurahi, ushindwe kupata raha eti kwa sababu tu oh, ulikuwa na fulani, oh, urafiki na fulani sijui ulifanyeje, oh, ulikuwa na biashara ikafeli, oh, ulifukuzwa kazi, oh, ulifanyeje. It's past my dear. Leave them behind. Tuendelee. Na jambo la pili, usiendeshwe na watu kwamba watu watanionaje, watu watanichukuliaje, watu watahisi nini, watu watasemaje, watu wanataka nini. He, ndugu yangu, ukiyabeba hayo yote yatakutesa, yatakusumbua. Yes, watu wanataka nini? Hapo jali kwenye biashara. Kwenye biashara jali watu wanataka nini ili ufanikiwe. Lakini watakuchukuliaje? Yaani unataka kufanya maisha yako, unataka kuishi vizuri, unataka kujenga, unataka kufanya hichi, unakaa unawaza watasemaje? Yaani unataka kujenga, sijui unataka kufanya nini kitu cha maendeleo, unawaza kwamba watu watanichukuliaje? Watu wanakuletea ugali, watakuletea chakula, au ndo wa kwanza kukutangaza? Ikitokea tu zahama hiyo, yani watu washakutangaza, ushaanikwa dakika mbili. Utafanya vitu vyako vya msingi, utawaomba wakusaidie kuposti, hawatofanya. Utawaambia wakutafutie wateja, wakuungishe, hawatakuungisha. Lakini feli uone jinsi ambavyo kumbe wanajua kusambaza na mabando huwa wanayo. Kwa hiyo ukikaa ukawabeba kwamba watu watafanya nini, watu watanionaje, watu watahisi nini, hautofanikiwa, hautotoka kwenye hicho kipengele. Watu wana mambo jamani, wataongea tu. Kwa hiyo ukikaa kuwafatisha, ukikaa kuendesha, utawaza yani, hautakula vizuri, hautakaa pazuri, hautaishi utakavyo, hautafanya mambo ya maendeleo, hautafanya biashara, unakaa unawaza watu. Watu wataongea tu hata ufanye nini. Yaani wataongea, ukifanya zuri, wapo watakaosifia, wapo watakaoponda. Ukifanya baya, wataongea, lakini pia wapo ambao pia watakusifia. Hata Yesu mwenyewe alivyokuwa mdogo alipendwa, akawapendeza wanadamu pamoja na Mungu. Lakini alivyokuwa ndio hao hao waliogeuka. Kwa hiyo usiendeshwe na watu, ili uwe na furaha, uishi kwa raha. Usiendeshwe na watu. Eti oh, kaachika, mara oh, kafukuzwa kazi, sijui ile biashara iliyoanza ameacha, pale amehama, eti kisa tu sijui labda umemsaidia mtu, basi ndo atumikie huo msaada kila siku kila siku, miaka yani inaenda tu, wewe unakaa na hicho hicho, yani kusaidiwa mara moja tu ndio iwe teso. Mwenzangu, yote hiyo past, leave them behind, tusonge mbele. Yajayo ni mazuri. Sasa hivi tunaishi present continuous. Ya huko mbele ni mazuri, yani the future is very bright. Kwa hiyo yasikusumbue. Jambo la tatu na la mwisho, pesa. Usiendeshwe na pesa. Pesa zisikuendeshe kabisa, kwa sababu utajikuta unafanya kazi hadi haramu, Unafanya kazi overtime, yani unachoka, utajisahau hata wewe hautajijali. Kwa maana itafikia hatua wewe uwazi, yani hata mafuta tu utasahau kupaka, utasahau kuvaa, utasahau kuishi. Unajua kuna kuishi, yani utasahau kuishi kwa sababu tu umekuwa mtumwa wa pesa. Pesa zinakuendesha. Pesa hazijawahi kutosha. Hata mabilionea bado wanatafuta hela. Hata mabilionea wana mahela mengi, mtu anaweza yani akalisha hata dunia nzima, lakini bado anatafuta hela. Kwa hiyo hela huwa hazijawahi kutosha. Kwa hiyo tafuta kwa muda mwafaka, tafuta kwa muda sahihi. Baada ya hapo pata muda wa kupumzika, pata muda wa kuishi. Pesa isikuendeshe.
Ili uishi.
Kwa raha, ili uishi kwa furaha hapa duniani. Hayo mambo matatu yasikuendeshe: past, watu na pesa. Ndio maana hata Mungu anasema wewe ni kiumbe kipya, yaani umekuwa kiumbe kipya. Kwa hiyo ya kale yote yamepita, yasikuendeshe my dear. Watu wasikuendeshe na pesa pia isikuendeshe. Usije ukawa mtumwa wa pesa, utatumikia sana. Ishi kwa raha, kwa furaha, kwa kuzingatia hayo. Nakupenda, nakupenda sana, ndio maana nimekushauri, nimeshare na wewe hayo.